Mungu awabariki sana. Nawasalimu katika jina la Yesu na nawapenda sana. Na mshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama tena kwenye madhabahu haya. Na pia nimshukuru sana ndugu yangu na rafiki yangu mtumishi wa Mungu Dr. Steven kwa kunipa lifti. Mungu akubariki sana. Na pia kabla sijaanza, ningependa niwatambulishe waliotembea na mimi. Sijaja peke yangu, nimetembea na mke wangu ninayempenda Elizabeth Gabriel. Naomba tuasimame apunge mkono. Amen. Na pia ninaye rafiki yangu mtumishi wa Mungu mchungaji ambaye tunafanya naye kazi pale, Pastor Jedone, anaweza akasimama apunge mkono. Amen. Na pia ninaye mtumishi wa Mungu tena mwenyekiti wa CMF na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, naomba asimame tu. Amen. Mungu akubariki sana. Na ninaye mwinjilisti na mwenyekiti wa Praise, naomba naye apunge mkono. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kwa ajili ya muda ambao nimepewa nisiwe na mengi, naomba nichukue fursa hii pia kumshukuru mama yetu askofu ambaye alimpokea mtumishi wa Mungu Dr. Steven na kumpa nafasi ili aendeshe sehemu na mahali hapa. Mungu ambariki sana. Ninashukuru pia wazee na watumishi wote, pia na kanisa nzima kwa ujumla. Mungu abariki sana. Jamani, mimi naitwa Mchungaji Gabriel Hasani, natoka Kigamboni TAG Penuel Nuru ya Mataifa pale darajani. Ukivuka tu daraja la Nyerere utalikuta kanisa letu pale. Karibu sana, Mungu akubariki. Bila kupoteza muda, naomba tutembee tu katika somo lile la kumvunia Bwana nafsi. Ningependa tusimame tusome maandiko mawili alafu tuendelee. Mengine tutayasoma kutokana na muda wetu. Tusome Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari 18 hadi 20. Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi 20. Ningependa tusome kwa pamoja katika jina la Bwana. 1 2 3. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Naomba ukae, Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa muda Bwana, naomba ukaseme nasi na ukamhudumia kila mmoja sawasawa na mapenzi yako. Nimesimama mtumwa na mtumishi wako, nitumie upendavyo kwa uwezo na nguvu zako, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika lile somo ambalo Dr. alianza nalo kuhusu kumtaka Bwana na nguvu zake, nikaona na mimi nigusie kitu kimoja, kwa sababu kuna vitu ambavyo amevigusia vya muhimu sana na ndio vipaumbele vya kanisa. Ili Mungu aziachilie nguvu zake kwa kanisa, ni lazima pia kumvunia nafsi. Na mimi nikashikilia hapo nikasema angalau nigusie kitu kimoja tu kuhusu agizo kuu la Bwana Yesu Kristo kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kanisa. Hii hapa naita kama nini kwa Kiswahili unasema agano ya urithi. Maana kwa Kifaransa tunasema testament, agano ya urithi, kwa sababu ni agizo ambalo Kristo aliachia kanisa wakati anakaribia kuondoka. Yaani wakati anaanza kuondoka ndio wakati aliagizo kwa kanisa. Na utaelewa kwamba ndio agizo kuu lenye mamlaka, lenye uweza.
ambalo tuliachiwa kama kanisa. Tunatakiwa kulitumia ile agizo au kulitendea kazi ili tukauone uweza wa Mungu, ili tukazione nguvu za Mungu. Tusipotendea kazi ili agizo kuu, ni vigumu sana kuziona nguvu za Mungu. Leo unapofanya tathmini kwa kanisa, kuna mambo ambayo tumehamisi na tunatumia nguvu nyingi sana kutaka yale mambo yatokee. Shida sio kwamba Mungu hayupo katika utendaji. Shida sio kwamba mamlaka ya Mungu haifanyi kazi. Lakini shida kubwa ni kwamba kanisa tumesahau kipaumbele. Tumesahau vipaumbele vitakavyosababisha nguvu za Mungu zishuke ndani yetu na zitende kazi. Na kwenye somo hili kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kanisa na jambo la pili ni agizo kuu. Kwa sababu agizo kuu atakayelitendea kazi ni kanisa. Na kanisa kazi yake kubwa ni kulitimiza agizo kubwa. Sasa tujue kanisa ni nini. Nadhani tushajifunza, tunajua sana maana ya kanisa na nini ambayo inapaswa kufanya. Kanisa kwanza, kama tafsiri ya Kigiriki inavyotuambia, kanisa au eklesia kwa lugha ya Kigiriki ni kusanyiko la watu waliotengwa na dunia na kufanyika kuwa mali ya Kristo. Watu waliotengwa na dunia, watu waliotengwa na dhambi, na wakafanyika kuwa kusanyiko, wakafanyika kuwa mali ya Kristo. Hii ndio kanisa, kusanyiko la watu ambao Mungu amewatenga na dunia, amewatenga na dhambi, amewatenga na maovu, akawafanya kuwa mali yake. Kwa nini amewafanya kuwa mali yake? Ili wakalitimize kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza 1:2, ukisoma pale utapata. Lakini kuna aina mbili ya kanisa kama ifuatavyo. Nenda haraka. Kanisa, kuna kanisa lisiloonekana ambalo ni mwili wa Kristo, kwa maana ya kila amwaminie Kristo na kumfanya kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haijalishi taifa, kabila, lugha au rangi. Ila kila aliyemwamini Kristo akampa maisha yake na akamfanya kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyu anayeitwa kanisa. Ili mradi tu amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, yamtosha kuitwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko Warumi 10, 11, 12. Wakorinto wa kwanza 12, 12 hadi 27. Tutaona pale mfano wa mwili ambao ni kanisa, mwili wa Kristo, inakusanyisha viungo vingi na vinatenda kazi. Mwili ni mmoja lakini una viungo vingi. Hii ndio kanisa lisiloonekana ambayo ni mwili wa Kristo. Haijalishi ni nani, taifa, dini, shirika, kabila. Kanisa, mwili wa Kristo, halina udini, na ndio kanisa halisi. Kwa sababu ukiangalia leo Wakristo tunagongana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu watu wengi hawajui maana ya kanisa ni nini. Lakini kwa mtu ambaye anaelewa kanisa, kila aliyemwamini Kristo ni Mkristo mwenzako, hata kama si mwana WCC, lakini kwa kuwa ameshampokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni sehemu ya kanisa, ni kiungo cha kanisa, mwili wa Kristo, ambaye ni kanisa lisiloonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa utendaji wa kanisa halisi, tukitaka kanisa litende kazi kama kanisa, lazima tutembee na mtazamo huu. Lakini tusipotembea na mtazamo huu, hatutaweza kutembea na ile picha ya kanisa halisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa shida tunayo ndani ya makanisa yetu, tuna washabiki wa dini badala ya kuwa na washabiki wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakwambia watu wanapigana kabisa juu ya dini, juu ya shirika. Upande wetu sisi unakuta sijui wanasema EAGT, KKT, TAG, sisi ndio tutamwona Mungu, sijui tuna. Wapendwa, kanisa sio shirika. Kanisa ni mwili wa Kristo unaounganisha wale wote waliompa Kristo maisha yao. Watu walioitwa kwa jina la Bwana, walioitwa kwa kusudi la Mungu, hawa ndio kanisa. Haya ni mashirika tu yanayotukusanyisha ili kwamba tukalifikia ile kusudi, lakini kanisa halisi Ni kila aliyempokea Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kanisa lisiloonekana. Kanisa linaloonekana ni kanisa la mahala pamoja, kwa maana jengo linalokusanya Wakristo mahali pamoja, laweza kuwa kumbi, nyumba au jengo maalum kwa ajili ya ibada. Hili ndio kanisa la mahala pamoja. Hili jengo linaitwa kanisa kwa sababu wewe na mimi tunakusanyika hapa. Lakini hili jengo linaweza likaitwa pia baa. Tusipokusanyika hapa, mtu mwingine akalikodi, anaweza akatia baa na watu akabadilisha jina likaitwa baa. Hili jengo mimi na wewe tusipokusanyika hapa, mtu mwingine akalichukua, anaweza akalitengeneza likawa store. Kinacholifanya jengo hili lipate thamani ya kuitwa kanisa ni kwa sababu wewe na mimi tunakusanyika hapa, ambaye ni kanisa halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndio kanisa linaloonekana au kanisa la mahala pamoja, kwa sababu hili kanisa linaloonekana linaweza likawa mahali popote pale. Nyumbani linaweza likawepo, ukumbini linaweza likawepo, hata kwenye majengo ya ibada kama haya linaweza likawepo, kwa sababu ndio kanisa la mahala pamoja. Sasa kanisa kama kanisa kwa ujumla wake lina kazi moja kubwa ambayo linatakiwa liifanye, na hiyo kazi ndio agizo kuu tulioachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo tumesoma katika kitabu cha Matendo, cha Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 kuendelea. Agizo kuu ni nini? Kwanza tujue agizo kuu ni kazi yenye mamlaka tuliyopewa na Kristo ili kutimiza maono ya Mungu kwa kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu watakaomfuata, kumtii na kumfanana. Narudia tena, agizo kuu ni kazi yenye mamlaka. Kama kuna kazi yenye mamlaka, na ndio maana nimetembea kwenye somo la dokta ambalo anasema tumtake Mungu na nguvu zake. Ili ukazione nguvu za Mungu, lazima ukaishike hii kazi, lazima uitendee kazi. Yani ili agizo kuu ukalitendee kazi, ndipo utaona ile nguvu ya Mungu, kwa sababu ndiyo kazi pekee yenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukisoma maandiko pale juu, kabla Kristo hajapaa, aliwaambia wanafunzi, nimepewa mamlaka juu mbinguni na duniani. Na hii mamlaka ina kazi, na hiyo kazi ndio nawaachia. Basi nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, na mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini pia mkawafundishe yote niliyoamuru ninyi. Mkawafundishe yote niliyoamuru ninyi. Kila anayetimiza agizo kuu ndio anayetakiwa kuishi na mamlaka ya Mungu, kwa sababu ni kazi ya kuwatoa watu katika ulimwengu wa giza, kuwahamisha na kuwaleta katika ulimwengu wa nuru. Ni kazi ya kuwatoa watu kwenye vifungo na kuwaleta katika ufungulivu. Ni kazi ya kuwatoa watu kwenye magereza ya shetani na kuwaleta katika maisha huru. Ni kazi ya kuwabadilisha watu ili wamfanane Mungu aliyewaumba. Si kazi rahisi. Na ndio maana kanisa leo tumefeli, kwa sababu tumeacha kazi yenye mamlaka, alafu tunashikamana, tunakimbizana na vitu vya kawaida. Wapendwa, moja ya vipaumbele kwa kanisa ni kulitimiza agizo kuu la Bwana Yesu Kristo. Na ili kanisa lionekane kuwa lina mamlaka, lazima lisimamie ile agizo kuu, kwa sababu mamlaka ya Kristo ili ijidhihirishe ni wakati unapoenda kutimiza yale maono yake, unapoenda kutimiza lile kusudi lake, ndio hapo Kristo anapoenda kujidhihirisha. Na ndio maana ukisoma maandiko vizuri na ukifuatilia historia ya kanisa vizuri, wenzetu leo ukiangalia ulokole tulionao sasa, tunafunga sana na kuomba sana, lakini matokeo sio makubwa. Unajiuliza, je, Mungu asikii maombi? Hebu cheki kwanza, soma Biblia vizuri ya kitabu cha Matendo ya Mitume, chunguza vizuri. Hao watu mara ngapi ulisikia wanafunga siku 40, Siku leo kuna makanisa wafunga hadi siku 100. Sasa hiyo siku 100 unashangaa ukiwa ibadani au wakiwa ibadani hakuna kinachotokea. Lakini wenzetu kwa sababu walijua kazi yenye mamlaka tulioachiwa na Kristo ni kwenda kubadilisha mataifa ili wafanyike kuwa mali ya Kristo, ili wafanyike kuwa wanafunzi wa Kristo. Na kila walipokuwa wanaenda, maandiko yanasema ishara na miujiza ilikuwa sehemu yao. Matendo makubwa yalikuwa yanatendeka, maana walikuwa wanaenda kwa watu ambao wao ndio wana shida, wao ndio wamefungwa, wao ndio wana matatizo. Sasa ili Mungu ajidhihirishe, Mungu atajidhihirisha kwako kwa sababu ameshaiweka ile nguvu yake kwako. Mungu atajidhihirisha kwako kupitia watu ambao hawana ule uwezo wa Mungu, ili nguvu zake zilizo ndani yako zipate kudhihirika kwao. Sasa kanisa tumesahau hilo. Tunataka nguvu za Mungu zidhihirike hapa. Hapa tayari Mungu ameshaachilia nguvu. Kule nje ndio Mungu anataka nguvu zake zikadhihirike. Ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume, wakati mitume walienda kuhubiri, walienda kutangaza Injili, Biblia inasema kina Petro kivuli chake kilikuwa kinagusa wagonjwa wanapona. Hivi dokta, kivuli cha Petro kiligusa wagonjwa kanisani? Ilikuwa ni kanisani kwenye ibada? Ilikuwa njia panda. Maana walikuwa mitaani, walienda kushuhudia, walienda kutimiza lile agizo kuu la Kristo Yesu. Na ndipo nguvu za Mungu zilishuka. Wapendwa, tunaposema tunamtaka Mungu na nguvu zake, ili nguvu za Mungu ziachiliwe ndani yetu, ni wakati Bwana atatuona tuko shambani tunaifanya ile kazi aliyokusudia yeye, hapo atashusha nguvu zake ili utukufu kamrudie. Lakini hapa ndani tutapiga kelele, tutapigizana kelele. Tunakuta leo ukiangalia watumishi wa Mungu sauti zinatukauka kwa sababu tunataka tulazimishe nguvu za Mungu zishuke. Mpaka sauti zinakatika. Wapendwa, wenzetu wako wanatumia nguvu nyingi, lakini nguvu aliyokuwa anaitumia ni ya kwenda kuwafanya mataifa kwa wanafunzi wa Kristo. Mungu naye, ndio maana Biblia inasema naye Bwana akaliongeza kanisa, akalizidisha kanisa na akawasindikiza kwa matendo ya miujiza na ishara, kwa sababu walienda kulitimiza agizo kuu la Bwana Yesu Kristo. Ukitaka nguvu za Mungu zishuke, moja ya kanuni lazima kulitimiza agizo la Kristo, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Mungu. Hapo Mungu ataachilia nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wake wa 15 16, pale chini 16, ngoja nisome hapa 16, Marko 15 16 anasema nini? Maandiko anasema nao, no, Marko 16 15 16 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini. 15 anasema kawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumia. Lakini 17, na ishara hizi zitafuatana nao. Ishara zitafuatana, sio kwamba mtazifuata ishara. Yaani mtakapoenda enendeni. Baada ya kwenda sasa ndipo ishara zitawafuata. Leo tuna Wakristo wachanga hawakui, kila siku hawakui. Kwa nini? Kwa sababu hawaelewi maana ya maandiko. Ili ishara zitokee, ili ishara zikufuate, hatua ya kwanza ni kutoka kwenda kulitimiza kusudi la Mungu. Ndipo Mungu ataachilia nguvu zake ili kwamba maajabu yakadhihirike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona watu wanakimbilia miujiza, ishara, kwa sababu hawaelewi. Na ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu watu hawajui vipaumbele vya kanisa ni nini. Watu hawajui vipaumbele, kitu gani Mungu anahitaji ili akajidhihirishe katika maisha yetu. Naona muda wetu umekwisha, kama dakika 6 au 10 hivi zimebaki. Nataka nigusie pointi, niruke tu. Asante doctor. Ya, ngoja nipitie haraka alafu nigusie pointi moja tuendelee. Kwa hiyo na ili tukalitimize kusudi la Kristo, Tunatakiwa kufanya nini? Jambo la kwanza nimesema ni kwenda. Kwenda sio kukaa, sio kubaki. Kwenda ni kupiga hatua. Kwenda ni kutoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la kwanza ili tulitimiza agizo kuu la Kristo Yesu, jambo la kwanza ni kwenda. Maana maandiko yanasema enendeni. Na kwenda, nataka tuone kwenda ni kina nani au nani aliyepewa jukumu la kwenda kulitimiza ile agizo kuu la Kristo. Maana Biblia inasema enendeni. Nani aliyepewa jukumu hili? Nilikuwa nafundisha nikawaambia watu sio vibaya kuwa na maidara kanisani, lakini kwenye agizo kuu la Kristo hakunaga idara maalum. Agizo kuu la Kristo hakuna idara ya uinjilisti. Ndio hapa nauliza swali, ni nani anayetakiwa kwenda kulitimiza ile kusudi au kwenda kufanya ile jukumu la kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo? Nani ndio anatakiwa kwenda? Je, ni idara ya uinjilisti au ni nani? Biblia inasema kwamba kuna kikundi fulani au kuna idara fulani ndio inatakiwa itoke iende ifanye nini? Ikalitimiza kusudi. Atakayeenda kutimiza ili jukumu la kwenda kuwafanya mataifa kwa wanafunzi ni Mkristo yoyote aliyekubali Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yaani kila aliyemwamini Yesu, kila aliyempokea Kristo akafanyika kwa mali ya Kristo, huyu ndio mwenye jukumu la kwenda. Ndio maana kanisani, usiwe kanisani unaishi kiasara hasara. Kanisani kila mtu ni mtendakazi. Shida tunayo walokole wanapenda vinavyoonekana. Yaani akipewa jina fulani kama ni cheo fulani anajua hapa na mimi sasa ndio nimeokoka, ndio Mkristo. Mungu atuangalii kwa majina au kwa vyeo tulivyo navyo. Mungu anaangalia utendaji kwenye lile jukumu alilotupa, kazi tunayoifanya. Anayetakiwa kwenda ni wewe na mimi kulitimiza hili jukumu. Kwa hiyo kanisani hakuna idara maalumu ya kulitimiza agizo kuu la Kristo. Kanisa nzima tumepewa jukumu wote, mchungaji, askofu, sijui nani, wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara, kanisa kwa ujumla, wote tunatakiwa kwenda kulitimiza kusudi la Bwana la kuwafanya mataifa kwa wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo hili jibu likusaidia mpendwa, wewe uliyekaa hapa kanisani, huna muda wa kupoteza, kwa sababu Mungu anangoja aone unalitimiza kusudi lake. Mungu anataka aone unafanya wajibu aliokuachia, ni kazi aliyokuachia. Usipoenda wewe unamngoja nani aende? Usipoenda wewe unamsubiria nani aende? Na Kristo hamwangalii mchungaji, Kristo hamwangalii sijui mzee, Kristo analiangalia kanisa. Ndio maana nimekuambia hili ni agizo, sio agizo la mchungaji au agizo la mtu fulani, ni agizo la kanisa. Na kanisa nimekuambia kanisa ni wewe na mimi. Kwa hiyo tumepewa jukumu la kwenda kuwafanya mataifa kwa wanafunzi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa wapendwa? Nisome ile andiko hapa. Injili ya Luka 10:1-5. Injili ya Luka 10:1-5. Maandiko yanasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Wapendwa, hii kazi sio kwamba Mungu alishindwa kuifanya. Lakini nataka uelewe kitu kimoja. Kwanza, kama tumepewa jukumu la kutimiza agizo kuu la Kristo Yesu, tumeaminiwa na Mungu. Na Mungu akikuamini maana yake anakuthamini. Na Mungu akikuthamini maana yake anakujua.
Tumeaminiwa na Mungu, kwa sababu ukisoma ile andiko utaelewa vizuri. Kristo alipowatuma wale wanafunzi, sio kwamba alishindwa kuifanya kazi, lakini maandiko yanasema akawatuma wale 70 wawili wawili waende katika miji ambayo Kristo mwenyewe alipaswa kwenda. Na wasingelifanya hiyo kazi, angeifanya yeye, alikuwa na huo uwezo na ana hiyo mamlaka. Lakini kwa sababu aliwaamini, akawathamini, ilibidi awachie nafasi hiyo ili kwamba na wao wakaishi ule utukufu wa Mungu katika maisha yao. Biblia inasema akawatuma. Mungu kama anatutuma sisi kama kanisa, anatuamini. Na nataka nikwambie kwa nini Mungu anatuamini. Mungu hawezi akamwamini mtu ambaye hafai, mtu ambaye anajua hakuna atakachokifanya kwa ajili ya wengine. Mungu amekuamini kwa sababu ameweka uwezo ndani yako wa wewe kuwa msaada kwa wengine. Na ndio maana nataka nikwambie mpendwa, wewe ni mtu wa ajabu, yani wewe ni mtu wa maana sana. Usiangalie hali yako, usiangalie sijui elimu yako, usiangalie sijui. Nataka nikwambie kwamba kuaminiwa na Mungu ni kitu kikubwa sana. Alafu Mungu amekuamini kiasi kwamba amekupa mamlaka ya kuwasaidia wengine ili kusudi lake likatimie kwao. Wale 70 walipoenda, maandiko yanasema nini? Akawaambia mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana mavuno. Ukienda hapo chini kwenye 3 anasema enendeni angalieni, na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwambie mtu njia, msiamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia semeni kwanza amani iwe nanyi. Shida ya kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, hapa kuna somo la kujua jinsi ya kushuhudia. Mimi sitagusia huko, lakini nataka tu utakapokuwa unasoma ile andiko, Roho Mtakatifu atakupa uelewa wa kutosha. Unajua watu wengi wanapoenda kushuhudia hawajui jinsi ya kushuhudia. Mtu anaenda kumshuhudia mtu anamwambia kanisa letu nzuri kweli, ukija sio utakutana na Mungu. Anaweza kaja asikutane na hizo nguvu au asikutane na huyo Mungu uliyemwambia, na unamkatisha mtu tamaa kabisa, na unakuta mwingine haji kabisa kanisani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ukiangalia hapa, Kristo aliwaambia wanafunzi, nyumba yote mtakayoingia, jambo la kwanza takeni amani na hiyo nyumba. Ni amani gani sasa? Siko huko. Mimi niko hapa kwenye kwenda. Unapoenda unaenda na mamlaka ya Kristo, kwa sababu anasema mahali ambapo yeye angeenda mwenyewe hajaenda, lakini amekutuma wewe. Kwa nini? Kwa sababu anakuamini, anajua ukienda utafanya kama jinsi angelifanya yeye. Ndio maana alikuamini. Lakini pia kwenye ile nani, Marko 8:38 anasema, 8:38 anasema, maana kila mtu atakayenionea haya mimi. Hapa ndipo nilikuwa napatafuta. Watu wengi kwa nini wanashindwa kwenda? Wengine wanashindwa kwenda kwa sababu wengine wanaona aibu, wengine anaona hali yake, anaona cheo chake, anaona sifa zake, anaona kujulikana kwake. Mimi niende. Yaani anajua watu fulani ndio wanatakiwa waende. Wapendwa katika Bwana, katika kulitimiza agizo kuu la Kristo, usiangalie cheo chako, usiangalie sifa ulizonazo, usiangalie elimu ulionayo, usiangalie kipato ulichonacho. Kama Bwana amekutuma wewe, fanya kama alivyosema, ili yeye akajitwalie utukufu kupitia wewe. Kwa sababu usipofanya kama alivyokuambia, anasema hivi, utakaponionea aibu mbele za watu, nami nitakuonea aibu mbele za nani? Mbele za Mungu. Sasa imagine zile sifa, ile heshima unayoitaka hapa duniani, wakati Kristo amekupa njia ya wewe kutunza ile heshima yako, unashindwa kuitendea kazi. Sasa ile heshima utakapofika mbele za Baba, utaitoa wapi tena? Sijui hapa kama naeleweka vizuri. Tuko sawa pendo? Wengi wanashindwa kwenda kwa sababu anaona aibu. Na isitoshe aibu, mwingine anaona Hali yake, cheo alichonacho, sifa alizonazo, elimu yake, sijui nini. Hivi vitu wapendwa, katika kulitimiza kusudi la Mungu havikusaidii. Kwanza nataka nikusaidie kitu. Kila alichokupa Mungu ni fursa ya wewe kutumia ili ukalitimize kusudi lake. Kama ni mfanyabiashara, sehemu yako ya biashara ni madhabahu ya kulitimiza agizo la Kristo. Kama ni mfanyakazi, kazi yako au ofisi yako ni madhabahu ya kulitangaza au kulitimiza agizo kuu la Kristo. Yaani hata urembo wako. Niseme na warembo makanisani, kuna watu wanashindwa kushuhudia au kupeleka kwenda kulitimiza agizo la Kristo kwa sababu anaona ni mrembo yeye, yani wengine hamfai. Huo urembo ambao Mungu alikupa ni fursa ya kwenda kulitimiza agizo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni kwamba badala ya kutumia fursa kupitia ule urembo ukawalete mataifa kwa Kristo, wewe unatumia fursa ya ule urembo kwenda kumpa utukufu shetani. Na hiki mwili hakinaga shukurani. Alafu hakuna mnyama anayenuka mbaya kama mwili wa binadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukijivunia mwili, ndio maana ukisoma andiko lile kule chini anasema atakayeokoa nafsi yake ataipoteza, lakini atakayepoteza kwa ajili yangu atafanya nini? Ataiokoa. Nataka uelewe kitu kwamba kama utakubali kutimiza agizo la Kristo katika mazingira yoyote ulionayo, Bwana hatakuacha. Yeye ataingilia kati ili mradi tu tukufuate ukadhihirike katika maisha yako. Leo watu wana shida. Unajua shida zingine haziachii watu. Kwa nini? Kwa sababu haufanye kile ambacho Mungu alikuambia ufanye ili ile shida ikuachie. Anasema atakayenitumikia Baba atafanya nini? Atakayenitumikia Baba atafanya nini? Atamheshimu. Ile heshima ni heshima gani? Sio heshima tu ya kwamba ukipita barabarani Bwana atakuheshimu katika ngazi zote. Kwenye kazi ya mikono atakuheshimu, maana vitu vyako vitaenda salama. Yeye atasimama ili ashughulike navyo. Kama ni biashara, kama ni uchumi, kila kitu utakachokifanya hakuna adui atakayeingilia kati ili haribu, maana Bwana atakuheshimu. Aliyeheshimishwa na Mungu hakuna uwezo kumdharau, maana yake hata wachawi hawana mamlaka ya kuharibu vitu vyako. Hata washirikina, waganga. Leo walokole ndio wanaoburuzwa na wachawi. Eti mtu aliyeokoka. Shida ni nini? Hauna nguvu za Mungu. Lakini jaribu kusimama ukalitimiza agizo kuu la Kristo. Na kuambia hata kama ukuomba masaa 10 na ngapi, kwa sababu tu ya kutii ile sauti ya Kristo, ya kwenda kulitimiza lile agizo la Kristo Yesu, kuna mamlaka inakuwa juu yako, kuna uweza unakuwa juu yako, kuna nguvu inakuwa juu yako. Kwa hiyo hakuna atakayesimama pingane na wewe, kwa sababu ukisoma kule chini Kristo anasema nitakuwa pamoja nanyi, si ndio? Ndio alichosema? Hajasema hivyo. Soma maandiko hapo chini kwenye Mathayo. Anasema niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Niko pamoja nanyi. Maana yake kila anayeenda kushuhudia, kila anayeenda kutimiza agizo kuu la Kristo haendi peke yake. Kristo anasema niko pamoja nao. Kwa nini yuko pamoja nao? Ili aachilie nguvu zake zidhihirike ndani yako. Na ndio maana wanafunzi walipokuwa wanafanya kazi kabla hawajajaa Roho Mtakatifu, si matendo makuu ya Mungu yalionekana? Yalionekana kwa nini? Kwa sababu walikuwa pamoja na Kristo. Naomba niishie hapa, muda wetu unaisha. Niendelee Doctor. Asante sana kwa kunipa hizi dakika. Dakika ngapi ili nisije nikakosea? Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema niko pamoja nao. Kwa hiyo unapoenda kulitimiza kusudi la Kristo, hauendi peke yako, unaenda na nani? Na Kristo. Lakini ukienda kwamba sijui naenda kufanya nini leo, naenda kuprophesy. Hiyo sio kazi yako. Kwanza ni kazi ya Roho Mtakatifu. Analeta mafunuo kwa wakati wake anaotaka, na huwezi kumlazimisha, huwezi kumpangia ratiba. Shida tunayo makanisani leo, watu wanalazimisha kumpangia Roho Mtakatifu ratiba. Haendi hivyo. Hata siku kina Petro, kina Paulo, wakati alikuwa anarushia, walichukua kitambaa chake watu Paulo hakujua kama kitambaa chake kitainua wagonjwa, hakujua. Lakini kwa sababu alikuwa kazini, alikuwa katika ile hali ya kwenda kulitimiza nini agizo la Kristo, Ndipo nguvu za Mungu zikashuka juu yake. Wapendwa, kumtaka Mungu na nguvu zake ni kuisikia sauti yake, kuitii na kuitendea kazi. Sijui kama kuna mtu anaelewa vizuri. Ngoja nikuvunje moyo kidogo, lakini usivunjike moyo, nataka tu nikueleweshe kitu. Maana hata sisi tunamaliza maombi tu jana hapa. Tulikuwa kwenye maombi ya tatu kavu, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Lakini kuna wakati Mungu mnaweza mkaingia kwenye maombi na msione kitu kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata maandiko yenyewe yanasema anatupa kadri, anaweza akatutendea mambo makubwa kuliko tuwezavyo, kuliko tuombavyo. Maana tunaweza kuomba sana Mungu asitokee. Lakini hebu jaribu tu. Umshukuru Mungu, unatoka nyumbani unasema unaingia mtaani kwenda kushuhudia watu. Alafu unakutana na wagonjwa. Hata kama hukufunga tatu kavu, ukimshuhudia na Yesu maisha, ukibandika mkono juu yake unamwombea uponyaji, Bwana atajidhihirisha. Ajidhihirisha kwa sababu uliomba ukafunga, anajidhihirisha kwa sababu ya kutimiza agizo lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, tunaposema tumtake Bwana na nguvu zake, ili Bwana aziachilie zile nguvu. Mungu hawezi kuachilia nguvu ziharibike, anataka aziachilie nguvu zikatende kazi. Ndio maana ulizaka watu, tunapoingia kwenye maombi tunafunga, tunaomba, si tunapokea nguvu. Baada ya kupokea zile nguvu tunazipeleka wapi? Hebu jiulize swali. Mara ngapi tunafunga na kuomba kwa mwaka? Baada ya kupokea zile, na tukimaliza, tuko kwenye maombi nadhani. Tukimaliza hapa maombi tunaenda wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Pentecost ilipita hapa juzi. Walokole tumejaa Roho Mtakatifu kweli kweli. Tunanena kwa lugha la shaka. Baada ya Pentecost tumefanya nini? Baada ya kuvikwa zile nguvu tumefanya nini? Ndio maana Mungu ameangalia kizazi hiki, hata nikiachilia nguvu zangu nazipoteza bure. Kwa sababu shida Mungu sio kwamba tukivikwa zile nguvu alafu tubaki kanisani tuwe nanena kwa lugha. Shida Mungu anataka tukivikwa zile nguvu tukawaleta wale waliofungwa na shetani, tuwarejeshe katika ufalme wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ndio lengo la Mungu. Anataka aone anapoachilia zile nguvu. Na ndio maana kina Petro wapendwa, hawakuwa wanaomba sana, walikuwa waombaji lakini hawakuwa wanaomba sana, ila kwa sababu tu walisimamia kwenye kipaumbele cha agizo kuu la Kristo Yesu. Hao watu kila walipokuwa wanaamka, nini kauli yao ni nini? Tunaenda kutangaza injili ya nani? Ya Kristo. Na ndio maana hata walipofika mbele wale makuhani waliokuwa wanawazuia wanawaambia, hatutaki tusikie tena mnahubiri habari za kupotosha watu. Wakawaambia, hebu amueni kama ni vema kuwatii ninyi au kumtii Mungu aliye hai. Sisi kuihubiri injili hatuachi, tutaendelea kuhubiri injili. Walipotoka wa jamaa walipigwa viboko, lakini baada ya kupigwa viboko maandiko yanasema wakaingia mtaani. Walipoanza kushuhudia, viwete wakaanza kutembea, mabubu wanaongea, vipofu wanaona. Hata wale makuhani wakasema, aise, tukiendelea kuwazuia watu tunaweza tukaingia kwenye shida na Mungu. Wapendwa, sikiliza nikwambie, kanisa leo linapata shida. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda peke yetu. Ukitaka tuende na Kristo tukalitimiza kusudi lake, maana ndiyo mali pekee anasema niko pamoja nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu kuna andiko linanitiaga moyo, ndio Wakristo wanalitumiaga sana kwenye maombi, walokole wengi. Kila silaha itakayoinuka kinyume changu, kila silaha itakayofanyika na haitafanyikiwa. Nakwambia itafanyikiwa kama hujaenda kutimiza kusudi la Kristo. Na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu nitahukumu. Wanaishia hapo hapo. Shuka kule chini andiko ndio utapata jibu. Maandiko yanasema na huu ndio urithi wa watumishi wangu, asema Bwana wa majeshi, haki yao iliyowapa watumishi wangu. Hivi mtumishi ni nani? Wapendwa, mtumishi ni nani? Ni yule anayeenda kulitimiza agizo la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda kulitimiza agizo la Kristo. Na ndio maana hivi uliwahi kusoma Biblia kuanzia mwanzo, kuanzia kwanza nini Agano Jipya, wakati mitume wanafanya kazi, ulisikia kuna mtume gani ambaye alilogwa? Nipe ushuhuda tu ndani ya Biblia. Ulisikia mtumishi gani ambaye alilogwa? Mtume gani ambaye alipigwa? Inaitwa mlonge, ile ya kuvimbisha miguu inaitwa nini?
Matende. Ulisikia hicho kitu? Kwamba ndio alipigwa hiyo tende. Ndio walipitia changamoto, walipitia nini ziki, walipitia mateso, lakini kulogwa na wachawi. Wewe mtu aliyetuma, mtu anayetembea na Kristo, mtu ambaye amepewa mamlaka, anaenda kulitimiza agizo la Kristo, eti unampiga tende. Wewe nani alikwambia? Paulo alifika mahali akamkuta mama mmoja analaguza na uchawi, amejaa mapepo majini, anasema hao ni watumishi wa Mungu. Ikamuuzi sana, akasema sasa leo ni mwisho wako. Akamwambia wewe roho unayemtesa mwanamke toka. Leo kuna mapepo watu wanaweza kayakemea hata miezi mitatu. Kemea kwa jina la Yesu, toka. Yesu anaangalia tu anasema mtachoka, piga sana, kemea pepo, kwa sababu mamlaka ipo tena, nguvu hazipo tena. Mungu anaona akiziachilia hazifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikilizeni kwa taarifa, mimi vitu vingine hata kanisani kuna vitu ambavyo nakuwa navichukulia hatua. Hao washirika, mtu ameokoka miaka sijui mitatu, minne, mitano, 10 iliyopita, lakini kila siku ndio anafunguliwa kanisani, ndio anayedondoka kama pepo. Kila siku anayedondoka kama pepo. Sasa hiyo nguvu tunaishia hapa bure. Huyo hahitaji tu kukemea, anahitaji mafundisho. Wale ndio tunahitaji tutumie nguvu ya kuwakemea mapepo, kwa sababu wako kwenye hali ya kutokujua, wamefungwa kwanza ufahamu wao, wamefungwa na mapepo, dhambi imewashika, inabidi tutumie ile nguvu kuwafungua. Sasa waliookoka, mtu ana miaka kila siku, kila siku, akaa naye kwanza, umfanyie hata nini, counseling. Yawezekana kuna vitu ambavyo vinamsumbua. Unajua kwa watu wengine sio kwamba anadondoka pepo, amechanganyikiwa. Yaani maisha yameshampiga sana. So nashangaa wakati wa maombi anapata kizunguzungu tu. Sasa wewe unakufa mwinjilisti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kaa naye atakumalizia shida yake yote na atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo. Hii ndio agenda yetu kama kanisa.